Fullshangwe TV.
Ili kupata huduma za HaloPesa. Lakini tunafahamu kwamba watumiaji wengi sasa Tanzania, watu wengi wanatumia hizi simu janja, lakini pia kumekuwa na maendeleo makubwa katika teknolojia, hasa hasa katika eneo hili la huduma za kifedha. Nafikiri mmeona maeneo mbalimbali ukienda kulipia bidhaa na huduma una scan tu zile QR code na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kuzingatia uhalisia huo pamoja na mahitaji sokoni, HaloPesa kwa maana ya Halotel kwa huduma yake ya HaloPesa, tumeamua kuja pia na huduma hii ya HaloPesa App ambayo imetengenezwa kwa ubunifu mkubwa sana, hasa ikizingatia kwamba wateja wanatakiwa waweze kutumia kwa urahisi bila changamoto yoyote katika matumizi yake. Kwa hivyo tuna huduma hii ya HaloPesa App ambayo tunaizindua leo, na huduma hii kimsingi kama nilivyosema imetengenezwa kiubunifu, ni kwamba ni tofauti sana na application zingine ambazo ziko sokoni. Kwa huduma ya HaloPesa App, mteja yoyote mwenye simu yoyote, kwa mfano mimi hapa na simu hii ni Android, naweza nikawa na simu yangu nyingine ni iPhone, lakini naweza nika access account yangu ya HaloPesa App kwa kutumia mojawapo ya simu zangu, au hata nikachukua simu ya rafiki yangu nikaingiza akaunti yangu ya namba yangu ya simu pamoja na namba na ile namba ya siri ya HaloPesa, nikaweza kupata ile huduma ya HaloPesa. Kwa hiyo huo ni ubunifu ambao ni tofauti sana na application zingine ambazo tunaziona zikiwa sokoni. Lakini pia katika application ya HaloPesa kwa maana ya HaloPesa App, tumemwezesha mteja kuweza kupata taarifa mbalimbali ikiwepo ni pamoja na kuangalia gharama za kutuma na kutoa pesa. Kwa hiyo kuna ukurasa maalum kabisa ambao ukurasa huu anapoenda katika ukurasa ule anaweza akapata hizo gharama, lakini kuna ukurasa pia anaweza akaangalia matangazo ama promotion ambazo tunazo kwa wakati huo katika huduma ya HaloPesa. Kwa hiyo huduma hii kimsingi tunaamini kwamba imezingatia mambo mengi hasa katika uwanja pia wa usalama wa matumizi ya fedha, kuhakikisha kwamba wateja wanafurahia, lakini pesa zao bado zinabaki kuwa salama kwenye akaunti zao za HaloPesa. Kwa hiyo tunapotumia HaloPesa App wateja wataweza kufanya miamala mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutuma pesa kwa urahisi kabisa. Ninapotaka kutuma pesa naenda tu kwenye, naingiza jina la yule ambaye nataka kumtumia, basi system itapick kwenye ile phone book yangu na kuchukua ile jina na namba yake kadri ambavyo nilitaka mimi kutuma, au la nataka niingize namba, basi nitaingiza kama nataka kufanya hivyo kwa urahisi pia. Lakini pia mteja anaweza akatumia HaloPesa App kufanya malipo ya bidhaa mbalimbali kwenye QR codes, kwa mfano za Masterpass na Visa on mobile na huduma zingine nyingi.
Miamala tofauti tofauti kwenye HaloPesa app, lakini pia unaweza kuelekezwa jinsi ya kulipia bidhaa kupitia HaloPesa app. Tunaendelea kwenye kurasa nyingine ambayo ni kurasa ya historia. Mteja anaweza akaona miamala yake yote kwenye huu ukurasa. Tukimaliza hapo, tunaenda kwenye ukurasa huu ambao unaweza kumuonyesha mteja kama anataka maelezo ya muamala, kurudisha muamala, kubadilisha pini, kupiga msaada, kubadilisha lugha, lakini pia kulog out. Sasa tunarudi huku nyumbani ambapo tunaweza tukaonyesha jinsi ya kutuma pesa. Tunaonyesha mfano wa kutuma pesa kwenda Halotel kwenda Halotel. Unaona kile kitufe pale juu kinamsaidia mteja kuto kuandika namba pembeni au kulazimika kuikremisha kichwani. Ukibonyeza kile kitufe kinakupeleka moja kwa moja kwenye orodha yako ya mawasiliano kwenye simu yako. Kwa hiyo utakibonyeza pale. Kama mimi nilikuwa nataka nimtumie bosi wangu hapa hela, nikamtafuta nikamuona.
Hii ni Fullshangwe TV.